Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, Mwanavumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Naam, ndio hivyo tena, habari zinazidi kuwa nzuri, mambo yanazidi kunoga. Naam, tukija katika leo, tuko tunaangazia sana mambo ya entertainment, mambo ya music. Kama unavyojua tunaelekea mwisho wa mwaka, joto au wanasema hotness ya mwisho wa mwaka ya music inazidi kushika kasi kiasi kwamba kiukweli mambo bila kukaa vizuri ni kwamba inaweza ikakukata. Naam, tukija katika mastaa wetu, masuperstar wetu Tanzania, tunaongelea masuperstar, ma legendary wa music Tanzania. Hapa kama unavyojua tuna ma legendary mpaka hivi sasa amezaliwa mwingine, ukiachana na wale wawili waliokuwepo, yani tukizungumzia Ali Kiba, Ali K na Diamond Platnumz waliosumbua sana media za muziki muda mrefu Tanzania. Hivi sasa kaibuka mwingine anaitwa Konde Boy, japo ni zao la Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo tena, huyu amefugwa kafugika, saizi na yeye kashaota mabawa au mapembe, saizi yuko peke yake na anajitegemea. Naam, tukija kwa habari tulizonazo leo ni kwamba kwa statistics zilizofanyika ndani ya wiki moja iliyopita, ndani ya wiki au wiki mbili zilizopita, kama unavyojua wote hao malejendari wameweza kutoa music audio na video na kuziachia. Kama unavyojua Ali K, Alikiba amekuwa mwisho kutoa wimbo ambao unaitwa Mshumaa, ambao una kama siku moja tu ndani ya media na unazidi kufanya vizuri. Naam, tukija Diamond Platnumz na yeye katoa kitu kinaitwa Baba Lao. Naam, ukija Konde Boy ametoa wimbo unaitwa Uno, lakini kwa statistics ilivyo ni kwamba kiukweli kumfunika Diamond Platnumz itakuwa ni kazi kubwa sana kumfunika Diamond Platnumz, kwani wengine wote ambao wanamfuatia Diamond Platnumz wameonyesha kabisa kutokuwa na mwendeleo mzuri sana katika kupokelewa kwa nyimbo zao. Sijajua tatizo ni nini, kwani ukija katika statistics ni kwamba katika nyimbo zilizotoka, naam, Uno, Harmonize, wimbo una kama 5 days, yani tukiangalia audio ina kama siku 7, kama siku 8 au 7 kwenye tangu iachiwe, na mapokeo yake yamekuwa mazuri, yani audio imeweza kufikisha takriban kama 800K hivi katika mtandao wa YouTube, na ambako ndo nyimbo nyingi zinapatikana huko. Lakini ukija upande wa video ni kwamba ndani ya 5 days wimbo wa Uno wa Harmonize umeweza kufikisha 1.8 M viewers, yani umeweza kufikisha 1.8 milioni viewers. Ni kidogo ni mapokeo mazuri kwa msanii huyu mwenye subscribers kibao katika peji yake ya YouTube. Naam, tukija kwa msanii Ali Kiba, japo wimbo una siku moja, wimbo wake huo wa Mshumaa una siku moja, wimbo amepost katika lebo yake maarufu inayoitwa Kings Music Record, na kiukweli umepokelewa, lakini japo sio sana. Ni kwamba katika lebo hiyo umekuwa na uwezo wa kufikisha viewers 559,000 K viewers, yani karibia 600,000 hivi tunavyoongea, manake kwamba wimbo utakuwa kama una 700,000 viewers hivi. Kiukweli ni trend nzuri kwamba ndani ya siku moja imeweza kufanya hivyo. Lakini ukija kwa mzee baba mwenyewe Diamond Platnumz, ni kwamba katika wimbo wake tu wa audio Baba Lao, wimbo aliotoa wa Baba Lao audio ndani ya 3 days una 924K, yani karibia M viewers, yani kiukweli audio tu imefanya vizuri ndani ya siku 3. Lakini ukija ndani ya yani video yenyewe ya Baba Lao ina 2 million viewers ndani ya one day. Yani kiukweli lazima apongezwe huyu jamaa kwa makubwa anayoyafanya, kwamba wimbo wake wa Baba Lao umeonyesha kuwa yeye kweli ni baba lao kama anavyoimba Chibu baba lao, Magufuli baba lao, Diamond baba lao, Mwakyembe baba lao. Yani kiukweli huyu jamaa kiukweli ni baba lao wa mziki wa Tanzania, na tunatakiwa tunyoshe saluti na tumpigie makofi Diamond Platnumz.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.